Na Allah alikuwa akimpa kila mtume subhanahu wa ta'ala miujiza inayolingana na hali ya watu wake wakati ule. Wakati wa Firaun ulikuwa uchawi umenoga sana, bimaana kulikuwa na wachawi wengi sana wakipenda sana mambo ya sihir, na uchawi mpaka leo upo, watu wafanya tu. Na wengi na wengi katika mashekhe wa kikhurafi sahara ni wachawi mushawidhin, sababu kwao uchawi si haramu, na nyote mwajua haya. Ndio ona kutokea sijui Sheikh Sharifu, sijui Sheikh nani, wachawi tu. Na kwa wao uchawi ni kitu cha kawaida, yani hawana matatizo na hilo. Unasikia maalim yule Shamsul Maarif, yeye daima wana kile kitabu Shamsul Maarif, kitabu cha sihr na shawadha, ndio wanachotembea nacho ni sahara. Na wewe nitaka unionyeshe mchawi mmoja katika wale wanaoitwa mawahabi, nionyeshe mmoja mmoja tu, nionyeshe yule mchawi yule ni mtu wa sunna yule, nionyeshe. Lakini nionyeshe mchawi yoyote khurafi kokote, wale wanaoitwa waganga waganga, hakuna mganga hapa kwetu isipokuwa ni khurafi. Wakhurafi bwana, makhurafi wachawi hawa. Sione hivi aweze kujifanya Allahu Akbar, ajisikitisha, kumbe usiku mwanga, usiku apanda juu mabamba, tafuta nyota nzako zako wewe, nyota yako nyota ya nani? Kadhabi akhi, fanya sihir. Wapigaji mabao wakubwa wao, kienda kwa kitu kimpotea, mimi nitakufanyia mambo, tasoma sijui nini, mrongo kabisa, sahir. Atumia majini katika kufanya mambo yake. Na ukitaka kuwajua wengi wao utaona wale watu wa dhikiri. Wengi katika wale watu wa dhikiri za kukohoa ni washirikina tu. Yule jini amwambia, mimi nataka ufanye dhikiri, usipofanya dhikiri nitakufanya kadha wa kadha. Basi wewe washindwa. Wewe nyinyi mngelikuwa mwishi majengo nyinyi, hizi majengo majengo hizi tena, uende hivi majengo mpaka kule kuitwaje Mvita kule mbele, na sahau jina lake, Samaria huko wapi? Ah, basi jamani, watu maskini msokaa mkamwabudu Mola wenu angalau mkaingia peponi. Maskini alafu mshirikina, khasira dunya wal akhirah. Hapa duniani mshirikina, mchawi ana roho mbaya kweli kweli, alafu maskini hana kitu, mcharuro hana chochote, na kesho akhira enda kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Sasa akili gani hii? Akili ya kutoka wapi? Wewe wasikia tu jirani, ho ho, kuna nini jamani? Kuna mbwa munleta nini? Ah, watu ni watu hao wasoma dhikiri. Subhanallah. Kwa hivyo wakati wa Firaun kulikuwa na wachawi wengi sana. Allah akamtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, akampa miujiza itakayovunja mambo ya kichawi haya. Kirusha fimbo hivi joka. Firaun tifu wa mbio. Nenda kasome katika Albidaya wa Nihaya. Firaun alikuwa na constipation. Unajua constipation? Imsak. Alikuwa tumbo lake aliendi miaka, apata tabu. Alivyoona joka lile la Musa siku hiyo aliarisha kweli kweli. Nenda kasome, sio namsingizia. Aliendesha kama mara 40 hivi siku moja. Ameingiwa na hofu kabisa, hofu. Na yeye alikuwa yuwajua kuwa Musa ni mkweli, si kuwa hajui. Anamlea, yomjua Musa alayhi salatu wassalam yuko vipi.